Tunashukuru kwa kweli, tunashukuru hospitali imeimarika, na niwapongeze sana kwa kupunguza pia vifo vya mama na mtoto. Maana hiyo hospitali ya mkoa si unajua ndio ukipima grafu ya mkoa ndio waga ya juu kwenye vifo vya mama na mtoto. Lakini kulingana na uboreshaji wa huduma ulioko hapo tunaona vifo vinapungua, sio kama vilivyokuwa mwanzoni. Tunashukuru kwa kweli kwa kazi kubwa mlizozifanya kwa pamoja, mmenipa ushirikiano mkubwa sana sana, na wengine tulikuwa tunakwazana, mnisamee. Sikuwa na makusudi yangu, ilikuwa ni kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wanapata huduma, lakini mmekuwa msaada mkubwa sana. Nawapigia simu kila mara, yaani wote mnakimbizana.
RMO ana fight RRH kwenye mkoa wake iweze kuhudumia vizuri wananchi, watumishi kwenye RRH wafurahie utumishi wa umma kwenye hospitali hizo, na sisi wenyewe ma RMO tufanye kazi kwa kupumzika. Kwa hiyo hayo ndio malengo yetu, wala hatuna jambo lolote kubwa, hatuna baya, na zaidi tunapenda ushirikiano. Kwa hiyo mimi niwaombe ushirikiano mliompatia Honorata, na mimi mnipatie ushirikiano huo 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 huo. Na nimekuwa karibu sana na RRH ya Simiyu, kama kuna baya wanaweza wakawaeleza, lakini mimi najua mengi nimefanya nao mazuri ambayo ninatamani na ninyi tuyaendeleze mahali hapa. Kwa hiyo kama nilivyosema na kuahidi Honorata, ulioyaacha mazuri na mimi sasa ni kuyaweka mazuri tena, ili na sisi tuweze kwenda mbele. Na bahati mbaya sasa mimi nimekuwa ni mtu ambaye napenda mambo mazuri. Mary Goretti ananijua wakati niko Iramba kule, Iramba ndio ilikuwa icon ya mkoa. Kwa hiyo mimi ni mtu ninayependa mambo mazuri jamani. Kwa hiyo mkiona wakati mwingine ninakuwa kidogo mkali mkali, ninakuwa nafuatilia, jua ninapenda mambo mazuri. Kwa hiyo wale wanaopenda mambo mazuri jamani, munipe ushirikiano. Napenda kuona kila kitu kinaenda vizuri, kama accreditation za maabara ziko vizuri, tuendelee. Ndio mambo ya kiwai. Mimi ni mtu sana wa kiwai, na katika watu ambao nafanya nao kazi sana ni kiwai.